Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu ni mwema katika maishani mwangu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kwa majina ni vile mtumishi wa Mungu Mr. Nguto amesema, Mchungaji Onesmus. Nimetoka pale Dadaab AP Community Church. Nashukuru Mungu kwa wema na fadhili na uwepo wake pamoja nasi. Ametuwezesha kufika mahala hapa tukiwa tunawakilisha baba yetu Reverend Kennedy. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu manake ni wakati mzuri ambao mfalme ama Mungu wetu ameandaa ili tukaweze kusikia kutoka kwake. Kwa hivyo ningependa nilete salamu za baba yetu ambaye ni Reverend, sipokeeni, anawapenda sana. Aliniambia nikifika huko niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja wengi na taweza kuintroduce wakati wao ukifika, lakini ninaye rafiki wangu ambaye ni wa kipekee na lazima asalimiane ili tuweze kuendelea. Kwa hivyo ningependa kwa wakati huu nimweze kumwalika mke wangu akawasalimie, kisha tutaweza kuendelea. Pigia Yesu makofi mazuri anapokuja, na Mungu awabariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono mahala ulipo. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu. Namshukuru nyote. Niko mahala hapa ni kwa ajili ya neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Susan Mwangangi na niseme nimefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia kukua mahala hapa. Mimi ni mke na mimi ni mhuduma. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa na watoto wawili na ingali tunazidi. Bwana asifiwe. Simbarikiwe sana na Mungu atende mema. Amen.
Pigia makofi mazuri. Anasema bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii niwashukuru nyote na niweze kutambua uwepo wa mtumishi ambaye Mungu amemweka mahali hapa, our share Mr. Nguto. Mungu akubariki sana, ni kwa ajili ya kutupa pia nafasi ya kusimama hapa ili kuleta neno la Bwana na pia niweze kutambua makanisa yote ambayo imekusanyika mahali hapa. Maana naona my brother Felix hapa. Nashukuru Mungu. Siku mingi hatujaonana, najua tutasalimiana, bado hatujasalimiana. Na wale wote ambao wamekusanyika ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mzuri kama watu kukutanika ni kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mikutano huwa inafanyika mingi, lakini mkutano ambao unamwakilisha Yesu, hakuna mkutano mwingine kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu manake nikiangalia mioyo imetengenezwa vizuri. Hii shamba iko na rotuba, imefyekwa, imepaliliwa kila kitu, mbegu inaweza ikamea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko hapa kwa kile neno, kwa ile neno ambayo Bwana amenituma nayo nikaweze kuiachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekuwa tukimwabudu Bwana, nikaangalia na nikashindwa ni nini ambacho kinaweza zuilia mtu ambaye ni wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona hakuna kitu kinaweza zuilia mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati nasema ibada inamaanisha mtu wa kuabudu, mtu wa kwenda mbele za Bwana, hakuna kitu kinaweza kumzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajaribu pande zote uone ya kwamba huwezi ukasonga mbele, lakini ukijaribu pande zote, jaribu upande wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ni mahali ambapo watu wengi hushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Kila umejaribu ukafanya ukaona hakisongi, jaribu Katika ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niweze kuongelea jambo moja. Maanake siku ya leo ni siku ya kumwabudu Bwana. Worship experience. Wakati tunapomwabudu Bwana kuna vitu ambazo huwa zinafanyika. Kitu ya kwanza na ambayo naenda kuongelea ni kwamba uliitwa uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Zitumwabudu Bwana, zitumejiachilia mbele za Bwana. Kila kingine ni ushindi ambao Bwana anaachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo ninaomba Mungu anisaidie na neema ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na zote zikikija nitazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We are called to win. Ama tumeitwa tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeitwa ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali kuna kuitwa kuna wengi walikuwa, lakini wewe ukaitwa. Haukuitwa uweze kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uliitwa ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiposa tuko hapa kwa sababu tuliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tulikosa kazi ya kufanya. Hatukukosa kazi ya kufanya. Lakini tulikuja hapa kwa sababu tuliitwa kwa makusudi ya Bwana. Na makusudi ya Bwana tuliitwa tuweze kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ningependa tuanze pale kitabu cha waraka wa Yohana 1. Sorry, waraka wa Yohana 1, waraka wa Yohana wa kwanza kifungu cha 4 na mstari wa 4. Pale ndipo tutaweza kuanza ujumbe wetu wa siku ya leo. Nimekuambia wakati tumemwabudu Bwana na Bwana akanipe neno ya kwamba uliitwa ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tuko mahala hapa tukimuinua Bwana, kwa sababu walio upande wa Mungu hao si watu wa kushindwa, ni watu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukifika unaweza ukasoma. Haleluya. Amen. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Yes. Amen. Kifungu cha 4 na mstari wa 4. Amen. Aha. Maandiko inasema, lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mmekwisha washinda hao manabii wa uongo. Maana Roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao walio wa ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Jehova Mfalme, nanyenyekea kwako Bwana. Kanitumie kama chombo chako Mfalme, nikafikishe ujumbe kwa ajili ya watoto wako Baba. Nipe usemi Bwana, nanyenyekea Mfalme, nashuka ile Bwana ukainuliwe. Napotea ili Bwana ukonekane Mfalme. Sio mimi tena Mfalme, bali Roho wako aliye ndani yangu Mfalme akaweze Mfalme Jehova kufanya kazi ndani yangu. Kinywa changu Mfalme na kiachilia kwako Baba, ukanitumie Mfalme kama vile Bwana Jehova kalamu inatumika kwa mkono. Mimi Mfalme najiachilia kwako Baba, nitumie ili Mfalme nikafikishie neno lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko nasema ya kwamba lakini nyinyi watoto ni wake Mungu, ni watoto wake Mungu. Kiswahili kingine, mtu mwingine akona Kiswahili kingine inaleta mzuri, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba uko ndani ya yule aliye ndani yako ako na nguvu kuliko yule ambaye ako nje, ambaye ndiye Haleluya. Yule aliye ndani yako ni mshindi. Yule aliye ndani yako ako na nguvu kuliko aliye nje, kuliko yule ambaye anaishi hapa duniani, ambaye ni mpinga Kristo, ambaye anakupinga usiweze kuendelea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ndiposa nimekuja kukwambia ya kwamba wewe ni mshindi kwa sababu uliitwa kushinda, na ya kuwa yule aliye ndani yako ako na nguvu kuliko aliye nje. Yule aliye ndani yako ako na uwezo wa kukuinua. Yule aliye ndani yako ako na mamlaka ya kuinua chochote ambacho kinachokukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu, na yule aliye ndani yako, Yesu Kristo aliye ndani yako, nguvu za msalaba zilizo ndani yako ziko na uwezo wa kuangusha ngome, ziko na uwezo wa kuvunja-vunja miamba, ziko na uwezo wa kukutoa mahali ambapo uliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimekuja nikwambie ya kwamba wewe ni mshindi. Uliitwa ili ukaweze kushinda. Haukuitwa uweze kufinyiliwa, haukuitwa ili ukaweze kukandamizwa, kwa sababu aliye upande wako ako na nguvu. Aliye upande wako alishinda vita pale msalabani, na wewe ni mtoto wa Bwana, ya kwamba kuna nguvu ziko ndani yako, ya kwamba kuna uwezo uko ndani yako, ya kwamba kuna ushindi uko ndani yako, ambaye Bwana asema ya kwamba aliye ndani yako ako na nguvu kuliko walio nje, wale wa ulimwengu, wale manabii wa uongo, wale watu ambao wanakuzuilia usiweze kuonekana, wale watu ambao wanakufanya usiweze kuinuka. Bwana ametumana ya kwamba aliye ndani yako ako na uwezo, aliye ndani yako ako na nguvu za kukuwezesha kushinda, za kukuwezesha kupaa katika jina la Yesu. Hata kama uliambiwa ya kwamba huwezi ukashinda, nimekuja nikwambia ya kwamba aliye ndani yako ako na uwezo, aliye ndani yako aliushinda ulimwengu, na wewe unafaa ushinde. Nimekuja nikwambie, hata kama ulinua mikono, ni wakati wako usimame na usema ya kwamba mimi ni mshindi, kwa sababu aliye ndani yangu ananiwezesha kushinda, manake alishinda pale msalabani. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa ukiwa mshindi, ulizaliwa wa kushinda. Haijalishi vitu ambazo zitainuka kinyume chako, haijalishi vita utakao kupigwa. Bwana alikuleta ama alikuita ili ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho aliye ndani yetu ako na uwezo wa kufanya wewe uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu ambazo hutisha watu, vile vitu ambazo tule tumiungu ambao tunazotisha watu, Bwana anasema ya kwamba aliye ndani yako ako na nguvu ya kushinda hata wa ulimwengu kuliko hawa wa ulimwengu ambao ni manabii wa uongo, ambao ni wachawi na wapinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa uweze kushinda. Umezaliwa uweze kushinda. Umezaliwa uweze kushinda. Wakati ulizaliwa, ulizaliwa ukiwa namba 1. Haukuwa na mwingine wa kubishana na yeye. Ulikaa mahali pale na siku ya kutoka ukatoka peke yako, ishara ya kwamba wewe ni mshindi, na kila kitu kikasimama, kwa sababu kuna shujaa alikuwa anazaliwa. Na hivyo hivyo ndio Bwana anasema ya kwamba sisi tumezaliwa tuweze kushinda. Manake kuna wengi ambao watasimama kukutisha, kuna wengi watasimama kukupinga, lakini unafaa kujua ya kwamba unafaa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile kitu ambayo unafaa kuelewa, unafaa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ya kusema siwezi hakuna. Manake aliye ndani yako hakusema hawezi, alisema anaweza, kwa sababu yuko ndani ya yule ambaye anawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Uliitwa ukaweze kushinda, uliitwa ili ukaweze kushinda, uliitwa ukaweze kushinda, hata kama vita itapigana. Wakati ulipookoka ulitangaza vita na ulimwengu. Ni lazima utambue ya kwamba aliye ndani yako ako na uwezo wa kukuwezesha kupigana. Nimekuja nikwambie usiogope vitisho, manake Bwana alijua ya kwamba hata vita zikiinuka wewe ni mshindi na ubatishi kushinda, kwa sababu aliye ndani yako ako na nguvu kuliko aliye nje, kuliko aliye ulimwenguni, kuliko yule adui anayeinuka kukupinga. Na ndiposa nimekuja nikwambie, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kushinda, manake Bwana ameachilia. Wakati unapomuinua Bwana, naye Bwana anashuka kwa ushindi, naye Bwana anajidhihirisha kwa ushindi, ya kwamba kuna mambo ilikuwa inakuzuilia, lakini manake tumemuinua aliye ndani yetu ambaye ako na nguvu. Milima inayeyuka, milima inaondoka, kwa sababu aliye ndani yetu ako na nguvu. Lakini nakuhitaji wewe uelewe ya kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapojielewa ya kwamba wewe ni mshindi, hautaweza kuogopa circumstances zikikuja, hautaweza kuogopa mambo ambayo itainuka kinyume chako. Manake wakati unainuka na unajua ya kwamba nafasi yangu sio hapa, nafasi yangu ni hapa, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu alikuita ukaweze kushinda, na wakati ule wakati wako ukajua ya kwamba hakuna mlango utafungwa mbele zako, kwa sababu Bwana alikuita ukaweze kushinda. Hakuna mlango utaweza kufungika, kwa sababu wewe kuna uwezo wa kufungua ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vita inapokuja, Bwana Yesu asifiwe. Wakati vita inapokuja, wakati majaribu inapokuja, ni wakati wa kuweza kufanya matayarisho ya kwamba ushindi wako unakaribia. Wakati unaona ya kwamba mambo sio mazuri, ni wakati wa kujua ya kwamba ni wakati wako wa kushangilia, manake Bwana atakushindania. Wakati unaona ya kwamba mambo sio mazuri, ni matayarisho yako ya ushindi, kwa sababu hata Yesu akishinda hapakuwa pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope vita, usiogope magumu, maanake katika magumu kuna shujaa atatoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watajua mimi ni mshindi lini? Wakati watakosa kushindana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati unapoinuka na kupigana ni kwa ajili ya maisha yako, kuna kitu moja unajua ya kwamba nilizaliwa niweze kushinda, niliitwa na Mungu niweze kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 2 Corinthians 2 verse 14. 2 Corinthians 2 verse 14. Amen. Lakini nashukuru kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo. Yeye hutufanya tueneze ukweli wa Kristo kama harufu nzuri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba lakini nashukuru kwa Mungu aliyetuongoza daima katika msafara wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na Yesu Kristo aliyetuongoza katika msafara, hatuko peke yetu. Haleluya. Na ako upande wetu ya kwamba tutashinda, manake yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo tunashukuru kwa Yesu Kristo anayetuongoza katika msafara huu Ya kwamba tunapopigana, tunapigana tukijua ya kwamba sisi ni washindi na hakuna chochote kitaweza kukuzuilia. Manake ni wakati wako wa kuinuka na kushukuru Bwana, ukijua ya kwamba Jehova alitushindania pale msalabani. Bwana aliweza kutushindania, akamwaga damu yake, akapigwa ni kwa ajili yetu. Ndiposa siku ya leo tunatangaza ya kwamba katika huu msafara wa ushindi, Yesu Kristo alitutangulia, alituongoza mahali pale. Yesu Kristo alikuongoza katika huu msafara wa kushinda. Kwa hivyo kama utashinda, utaniambia uko katika msafara gani? Maanake walio katika msafara wa Yesu Kristo wanashangilia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapomwabudu Bwana ni wakati wako wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamwabudu Mungu na bado unafungwa. Haiwezekani. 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 Na haijawahi kuwa na haitawahi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamwabudu Bwana na ungali umefungwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamwabudu Mungu na bado unashindwa kupenya. Hala, hapana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa nimekwambia kwamba uliitwa ukaweze kushinda au kuitwa ukaweze kukaa. Manake katika msafara wa Yesu Kristo anayetuongoza, anayetembea pamoja na sisi, ya kwamba tunafurahia ushindi wa Bwana, tunafurahia ndani yake, manake kuna ushindi uliachiliwa ndani yako, hata kama ulijaribu ukashindwa. Nimekuja nikwambie hii ni mara yako ya kuinuka, kwa sababu umejua ya kwamba wewe ni mshindi na ulizaliwa ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba yeye hutufanya tueneze ukweli wa Kristo kama harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo huko unafanya, lakini wakati unaenda kushinda vita, kuna mambo ambayo itaenda kufunguka kwako, kuna uso ambayo itaonekana kwako. Manake tunaongoza kama harufu nzuri, manake vitu vizuri zinapendeza, zinanukia, vitu nzuri zinanukia. Kwa hivyo unaposhinda, kuna vitu ambazo zitavuta watu, manake watu wanapenda vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani hapendi kitu kizuri? Nani hapendi ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie ushindi ni sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wote walioitwa kwa jina la Yesu ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake aliye upande wetu ako na nguvu kuliko huyo aliye upande ule ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unafaa kujua ya kwamba hata milima ikiinuka unaweza kuipepeta, maanake uko na nguvu ambazo si za kawaida. Unaweza kuzipepeta kwa sababu unajua ya kwamba aliye ndani yako ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikupatie mfano wa watu ambao waliweza kupigana vita na wakashinda, kwa sababu walielewa ya kwamba lazima washinde, manake wao ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo majaribu haitakuzuilia kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haitakuzuilia kushinda. Maana ulizaliwa kushinda, lazima uiambie dhambi kaa kando, na vitu vyote ambazo zinaweza kuzuilia ushindi wako kaa kando. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kushinda vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu, majia ngumu haitakufanya uweze kukosa kushinda, kwa sababu unafaa ushinde, na hicho ndicho kitu ambao unafaa kuandika kwa moyo wako, unafaa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja nikwambia kwamba kuna mtu anapoinuka Mahali anasema ya kwamba nimevunjwa moyo, siwezi nikaendelea. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako hawezi akavunjwa moyo. Aliye ndani yako ako na nguvu ya kuendelea. Hivyo hivyo ndivyo unafaa kuendelea, ya kwamba usimame na useme hakuna chochote kitanizuia niweze kupenya, kitanizuia nifike mahali pale. Hata kama watainuka wengine waseme ya kwamba sifai, lakini aliye ndani yangu ni mkubwa. Aliye ndani yangu ananena ushindi, aliye ndani yangu anaachilia ushindi. Na ndiposa siku ya leo tunamtangaza siku ya leo, maanake uliitwa ukiwa namba 1 na utaweza kushinda, na ushindi ni sehemu yako, sio sehemu ya mwingine. Ushindi ni sehemu yako, hata kama hali ni ngumu. Nimekuja nikwambie, unafaa ushinde, unafaa ushinde, unafaa ushinde, maanake nguvu zilizo ndani yako zinakuwezesha kushinda. Yesu Kristo ambaye tunayemuongoza siku ya leo yuko pamoja nasi, anatuongoza tukiwa ndani yake, ya kwamba tunafaa tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende katika kitabu cha Jobu, Ayubu 1:14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika unaweza ukanisomea Job 1:14.
Biblia inasema mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Aha.
Mara Waseba wakamshambulia, wakamchukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Endelea.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaupiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Aha.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Yes. Amen.
Amen.
Soma hiyo mstari wa 21.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu akiwa katika nyumba yake akapata habari za kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba zile vitu ambazo alikuwa nazo analetwa habari kutoka moja kwa moja. Hii imeondoka, hii imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 20 anasema ya kwamba alipokwisha kuyapokea yote akaweza kurarua mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti akasujudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama akamwabudu Bwana. Hakuangalia ni nini ambacho kilifanyika, kwa sababu alijua ya kwamba hata majaribu ya Lazima nishinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama alipigwa kwa haya, hakuyaona ya kwamba ni kitu ya kumzuia kusonga mbele. Aliendelea na kumwabudu Bwana. Nimekuja nikwambie ya kwamba hata majaribu yakiinuka, usikose kumwabudu Bwana, manake atakusaidia kufika katika mwisho wako, atakusaidia uweze kushinda. Manake aliangalia akajua ya kwamba baada ya hii kuna furaha ambayo Bwana ataachilia kwangu na ninafaa niweze kushinda. Ni sawa hii vyote vimeondoka, lakini akajua jambo moja, nilitoka kwa tumbo ya mama yangu nikiwa uchi, sikuwa na lolote. Kwa hivyo hakuna chochote kinaweza kunizuilia nisiweze kushinda katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila ambacho kinasumbua watu wa Mungu, unaangalia zile vitu uko nazo zinazoondoka, unaacha kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka ya kwamba tuliitwa tukaweze kushinda. Haijalishi katika hii barabara ni nini utakutana nacho, unafaa ushinde kwa sababu wewe uliitwa ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na Ayubu akajua ya kwamba kando na kuona hizi vitu vyote, ninafaa nikaweze kushinda. Na sababu hiyo akasimama akasujudu Bwana, akamwabudu Jehova na hakumuuliza jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuku akufe, unamuuliza Mungu, kwani hii ugonjwa ya kuku inakujanga kwangu tu peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo tu, kwani Mungu ni mimi tu? Ulikuwa unataka nani? Ulikuwa unataka iende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unauliza ya kwamba hakuuliza, hakuweza kuwa na maswali kwa Mungu, lakini alimwabudu Bwana, alimsujudu Mwenyezi Mungu kwa sababu alijua baada ya hii nafaa niweze kushinda. Na akazidi akasema ya kwamba nilitoka kwa tumbo ya mama yangu nikiwa uchi bila chochote na nitarudi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hakuna chochote kinafaa kuchukua nafasi ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu na akasema roho ya baba ni yake na ya mwana ni yake, lakini ile itakayotenda dhambi itahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inafaa wewe mwenyewe ushunge nafasi yako ama ya Mungu wako isichukuliwe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Manake mtu ambaye anajua ya kwamba yuko tayari kushinda, lazima kuna vitu ataondokea. Haswa hizi vitu hizi za hapa duniani lazima uondokee, maanake unajua ya kwamba uko hapa huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana ya kwamba umekaa katika wokovu miaka mingi, lakini wakati unakaribia kushinda unaangushwa na vitu ndogo ndogo. Hapana, unafaa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko hapa umemwabudu Bwana, umekaa ndani ya Mungu, umekuwa ukikesha, umekuwa ukitenga muda, lakini wakati ukikaribia kuweza kupokea taji yako, unajipata ya kwamba huyuko miongoni wa wale ambao ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya majaribu kidogo kidogo ukamwacha Mungu, ukatoka katika position yako. Haleluya. Ayubu hakuona hiyo kama kuwa kitu kuliko Mungu wake. Aliendelea na kumwabudu Mungu wake na akatambua ya kwamba niliitwa nikaweze kushinda, hata changamoto zikikuja, niliitwa nikaweze kushinda, hata mawimbi yakija, niliitwa nikaweze kushinda. Hivyo hivyo ndivyo unafaa kujua ya kwamba uliitwa ukaweze kushinda, hata wakati ulipoinuka wengine wakainuka wakuzuilie, unafaa kujua ya kwamba position yako sio hapa, position yako sio hapa, lakini position yako ni hapa. Maanake Mungu alikuita ukaweze kuinuka. Haijalishi wale wanasimama kinyume chako, lakini kilicho ndani yako slogan ni kwamba ulizaliwa ukashinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati unapopitia hayo Ngumu, ni wakati wako wa kuandaa mahali pako pa kusherekea. Wakati unapopitia changamoto, ni wakati wako wa kuprepare ground vizuri, ya kwamba mahali utakuja kusimamia kusherekea ushindi wako utakaponenda kushinda. Maanake tukiangalia vizuri, kuna mahali ilifika Ayubu akasherekea, Ayubu akaona mkono wa Mungu na vyote zilizoondoka zikarejea. Manake wakati unashinda, hata zile zilipotelea njiani, Bwana anarejesha kwako. Wakati unaposhinda, hata zilizoondoka zinarejeshwa, manake umeshinda. Jitahidi mpendwa, ukaweze kushinda katika huu msafara, manake ukishinda kuna taji ya uzima ambayo Bwana ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa wote ambao wataweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanang'ang'ania barabara hii ya kukata tamaa. Haleluya. Lakini unafaa kuelewa ya kwamba nafasi yako wewe ni mshindi. Wewe si mtu wa kung'ang'ania hizi za ndogo ndogo hapa chini. Hapana, toka hizi vitu za chini chini, ondoka juu. Manake sisi sio hapa, sisi ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kataa vitu za chini, kataa mambo ya chini chini, kataa mambo ya kawaida. Manake waliojua na wakatambua ya kwamba wao ni washindi, unakataa vitu za chini na unaanza kulenga mambo ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikaa unajua ya kwamba tuko hapa kwa muda, kuna mahali ambapo unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaniona tukiwa na wewe hapa, mimi ni wale ambao wameshinda. Tayari mimi nimeshinda, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye nje. Bwana Yesu asifiwe. Anayepigana wewe ana nguvu kuliko wewe. Anayepigana wewe ana uwezo kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilipoangalia nikaona ya kwamba eti ya kwamba aliye nje huko ulimwenguni tumemshinda. Na nikaona mambo yote ambayo inasumbua watu wa Mungu yanatoka nje ulimwenguni kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa kujua ya kwamba hakuna kitu chochote cha kutoka hapa duniani kinafaa kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake mambo yote hapa duniani ndio inakuandama na ndio majaribu kwako. Kwa hivyo unafaa kujua ya kwamba yote unafaa uyashinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majaribu yasikufanye uweze kuacha kukaa katika uwepo wa Mungu. Maana wakati unaondoka katika uwepo wa Mungu, hapo ndio unaondokea ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona wale watu walishinda, uangalie vizuri walitembea na Mungu. Haleluya. Ukitaka kwenda mbali na ufikie malengo yako, uweze kushinda, tembea na Mungu vizuri, fanya vizuri, fanya yale ambayo inampendeza Bwana. Lakini ukija hapa kwa the time, ukikuja hapa uonekane, hiyo ni hapa duniani na tutayaacha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Ayubu akaelewa, akajua ya kwamba hizi vitu vyote hakuna lolote nitaenda nalo, na nitaziacha hapa hapa. Na ndiposa akachagua kumwabudu Bwana, na ndiposa akachagua kusujudu mbele za Mwenyezi Mungu, na akasema ya kwamba nilizaliwa, nilitoka kwa tumbo ya mama yangu nikiwa uchi, na hivyo hivyo ndivyo nitakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo magari ambayo unaoomba, hiyo kazi nzuri unayoiomba ni sawa, omba kazi nzuri, lakini Mungu akuwe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usitake sana kupata hapa duniani na ukose ya juu mbinguni. Haleluya. Na hakuna ushindi mzuri kama wa kushinda siku ya kiyama, kupokea uzima wa milele. Haleluya. Huu ndio wakati na ndio udhihirisho wa uwezo wa Mungu na utukufu wa Bwana ambao tutafurahia siku zote kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimia aliye karibu naye, mwambie unafaa ushinde. Unafaa ushinde. Nafasi yako ni ya kushinda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi 8:35. Umefika? Kifika nisomee.
Warumi 8:35.
Yeah, mpaka 37.
Nitasoma. Ni nani atakaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumeshinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyoko wala yatakayokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Warumi anatuambia kwamba kila ambacho ameweza kuweza, tunafaa kujua ni nini inawezaye kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Je, taabu, dhiki? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda kumalizia pale, tunaambiwa ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafaa kujua ya kwamba taabu haitakuondoa, dhiki haitakuondoa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, katika upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya washindi katika Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo katika kila hali, jua ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, jua ya kuwa wewe ni zaidi ya mshindi, hata kama kuna magumu, hata kama kuna dhiki, hata kama kuna taabu, hata kama kuna shida. Maandiko nasema ya kwamba ikiwa ni uzima, ukiwa ni mauti, halitaweza kututenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu alizoweka ndani yako. Kwa hivyo wewe ni zaidi ya mshindi. Unafaa kuelewa ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi na hakuna lolote linaweza kukuzuilia, hata kama ni wachawi, hata kama ni wote ambao wanaonekana na duniani ya kwamba wako na nguvu. Jehova anasema ya kwamba hakuna lolote linaweza kikakutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii, wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Hata kama unaona ya kwamba leo hautaweza kuendelea, nimekuja nikutie nguvu, nikwambia ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Walioinuka kupigana na wewe watakutazama, lakini hawatakufikia, manake wewe ni zaidi ya mshindi. Na mahali Bwana ameachilia ushindi, hakuna yeyote anaweza kuzuilia. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wewe ni zaidi ya mshindi mpendwa, wewe ni zaidi ya mshindi. Haijalishi vile vitu ambazo zinapigana na wewe, haijalishi yale mambo ambayo yanakuandama. Kuna wengine hata walitolewa vitisho, wakaambiwa ya kwamba tutaona mahali utafika, lakini nimekuja nikwambie ni wakati wako watangazie ya kuwa wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi, ya kwamba hata magonjwa hayawezi kukuzuilia kukosa kushinda. Manake Yesu alisema pale msalabani, yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, kwa michereti yake tulipona mahali pale, ushindi tuliopokea. Na leo tunatangaza tukisema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, na hakuna lolote, hakuna kiumbe chochote Haleluya. Na tunapoelewa haya hatutaweza kutishika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimwabudu Mungu jua ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Yaani si mshindi peke yake, wewe ni zaidi. Haleluya. Manake wakati ambao umekuwa zaidi ya mshindi, hata mambo yanapoinuka unajua ya kwamba hata hii inafaa nishinde. Mwambie mwenzako hata hiyo utashinda. Hata kama uliona kama ni ngumu, unafaa ushinde. Hata kama uliona haifai, haufai kupita pale, unafaa usonge mbele. Manake wewe ni zaidi ya mshindi na umechaguliwa na umeitwa na Bwana ili ukaweze kushinda. Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jamaa mmoja ambaye alionekana kuwa shujaa sana mbele za watu wa Mungu ama majeshi wa Israeli, na alikuwa anasimama mbele yao, anawachekela, anawaangalia, anaona ya kwamba wao ni kama vitu bure, hawawezi wakafanya chochote. Ni kwa sababu yeye, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa mtu mkubwa, ilikuwa jitu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jitu, yaani alikuwa amepita kiwango cha mwanadamu wa kawaida. Jitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila wakati sema kila wakati, ile jitu ilikuwa inasimama na inawaambia simulete mtu tupigana wao. Maandiko yanasema ya kwamba majeshi wa Israeli wanatoroka. Haleluya. Baba yetu wa Reverend anatuambiaga ya kwamba wanakata keki, wanachora keki, wanaweka mkia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile jitu mkuki wake peke yake haukuwa unatosha mtu wa kawaida wa mwanajeshi wa Israeli, mkuki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii watu wa Mungu ama watu wa Israeli walikuwa wamechaguliwa na Mungu kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wa Israeli, hao wana wa Israeli walizaliwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee ujue ya kwamba haijalishi matatizo yatakaosimama kinyume chako ili kukuzuilia usiweze kushinda. Hata kama ni mlima, Bwana ataondoa. Hata kama ni nini, Jehova ataondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile jitu 1 Samuel 17. Na nataka tuanzie kama tunamalizia. Utaenda kusoma pengine. Haleluya. 17:45 natazama tu mistari miwili peke yake. Hiyo nyingine utaenda kujisomea. Maanake wakati tunamwabudu Bwana, kuna milima, kuna majitu inaenda kuondoka, na si kuondoka peke yake, inaenda kuangamia. Maanake tunapomwabudu Bwana, Mungu anaachilia maadui wetu mikononi mwetu, na tutawafanya vile tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika 17.
17:45 Samueli wa kwanza.
Yes.
Maandiko inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana.
Aha. Ndio. Aha.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Supige Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba Daudi akanena na yule mwanaume, ile jitu Goliatho. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba wewe Mfilisti unayetukana watu wa Mungu, majeshi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo hii, sikiza, mtu anayejua ya kwamba anafaa kushinda vile anaongeanga. Haleluya. Mtu ambaye anajua nafasi yangu ya kushinda, kuna vitu anaongeanga. Lugha yake si kama tu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anamfeza, angalia kwamba kimo chake. Maana maandiko tunaambiwa ya kwamba alikuwa mdogo na ile mtu ilikuwa kijiti, ilikuwa jitu ya mtu, yani ilikuwa mtu ambaye ameshinda kiwango ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba akaweza kumwambia ya kwamba nasikiliza, leo hii, leo hii, leo hii nitakata kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Haleluya. Tupokee roho ya Daudi ukamwambia ya kwamba leo hii, leo hii kichwa chako kitakuliwa na ndege wa angani, na miili ya majeshi wa Filisti itakuliwa huko na wanyama wa porini. Maana ulijua ya kwamba unafaa kushinda. Na pale pale maandiko inasema ya kwamba na Daudi akakimbilia mstari wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapokuwa anamwambia, anaangaliana na yeye vile vile akiwa ameketi mahali umeketi, anamwambia nasikiliza vizuri, ujue ya kwamba wewe umekuwa ukitukana, leo hii, leo hii kichwa chako nitakata, na mwili wa majeshi ya wana wa Israeli wa Filisti itakuliwa na ndege wa angani. Na pale pale akakimbilia akasimama kwenye mzinga ya mstari wa kukutana wa mapambano, akamwekelea kwa ajili Mungu ameachilia ushindi ndani yake, akaweza kupokea ushindi, akaua ule Goliathi, akaanguka kifundifundi ili kuweza kujujudu Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatambua wewe ni nani, utasimama mbele ya Goliathi ambaye anakuzuilia kushinda, na umwambie ya kwamba imefika wakati wako wa kushinda, na wakati wa matukano yake, wakati wa madharau yake, umwambie ya kwamba imefika mwisho, na unaenda kukata kichwa chake, na mwili wako utakuliwa na ndege wa angani na wanyama wa porini. Nimekuja nikwambie, manake Bwana ameachilia neema ya ushindi ndani yako. Ni wakati wako, mwangalie vizuri huyo Goliathi, hapana kuzuilia. Umwambie ya kwamba Goliathi, imefika mwisho kutukana wazazi wangu, kutukana jamii yangu, kutukana nyumba ya Mungu. Ni wakati wako ujue ya kwamba Mungu wa Israeli anapigania watu wake, na amenipa mamlaka niweze kukuangamiza yule anayekuzuilia usiweze kushinda, na Bwana ataachilia ushinda mikononi mwako. Ni wewe ujitambue, ni wewe utambue ya kwamba wewe ni mshindi. Usimame kwa ushujaa ukaweze kupigana, ni kwa ajili ya ushindi wako, manake ushindi haukuji mtu akiwa ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akifanya yale, kulikuwa na majeshi, kulikuwa na watu wenye vifua kubwa kubwa, lakini hawakutambua hii. Kila wakati walikuwa wanakimbia, lakini kuna kitu tuliambiwa pale mwanzo, waraka wa kwanza wa Yohana, aliye ndani yetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaelewa ya kwamba aliye ndani yake ni mkuu kuliko aliye upande ule mwingine wa Filisti, na ndiposa akasimama kudaisha ushindi wa Israeli, na Bwana akampa ushindi. Lazima usimame upiganie ushindi wako ili ukaonekane ndani yako. Unataka ushindi kwa familia yako, simama kidete, ujipiganie, Bwana akajidhihirishe, manake ushindi ameachilia kwako. Pasipokuwa na Daudi, ushindi haungepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisikia sauti ya simba ambaye ana meno unatoroka. Kuna simba neno simba marara ni muoga, na akitoa sauti unaweza kikimbia ukidhania ni yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwimbaji mwingine Huko Kiebrania akasema ya kwamba yeye atishiwi na simba wa kuchorwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna michongo ingine inakaa kama simba anaweza toa sauti na lakini hakuna.
Haleluya. Hivyo ndizo vitu ambazo zinakusumbua na zinakuzuilia usiweze kushinda. Hizo vitu ambazo zimefanyika pale, vinyago ambazo zimefanywa zikuzuilia usiweze kupenya. Nimekuja nikwambie, simama kidete ukapigania ushindi wako. Simama kidete ukapigania ushindi wako. Hata kama kuna wachawi, wacha waroge, lakini wewe usimame, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko mchawi. Aliye ndani yako ako na nguvu kuliko mchawi. Aliye ndani yako ako na nguvu kuliko hao wanaabudu sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa majaribu ambayo inakuzuilia usiinuke ni magonjwa. Simama kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko magonjwa na alishinda pale. Kwa hivyo ni kusimama na utangaze ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wadhaifu wanaonekana kuwa wadhaifu, lakini Mungu mkuu. Watu wadhaifu lakini walio na Mungu mkuu. Walionekana watu wadhaifu, watu wa Israeli, lakini walikuwa na Mungu mkuu aliyeleta ushindi kwao. Siku ya leo na Bwana alete ushindi kwako. Siku ya leo na Jehova alete ushindi kwako. Siku ya leo na Bwana alete ushindi kwako. Uliojaribu ukaona ya kwamba haiwezekani, ni wakati wako wa kuinuka, maana uliitwa ukaweze kushinda, uliitwa ukaweze kusimama na kutangaza ushindi wa Bwana, manake Jehova yuko hapa na ameachilia ushindi wako ukaupokee na kusimama na kusema ya kwamba hakuna lolote, hakuna chochote kilichoko duniani kinaweza nitenganisha na upendo wa Kristo, ambaye anatangaza nguvu, ambaye anatangaza ushindi ndani yako mpendwa, ndani ya maisha yako. Hakuna lolote, hakuna lolote, hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza kukuzuilia kushinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ya kwamba hata kama alionekana akiwa shujaa na Wafilisti walifurahia wakisema ya kwamba hata wakesha hapa hawataweza kututishia, manake tuko na mmoja aliye juu ya wote ambaye tunayemwabudu. Lakini wakasahau kuna Mungu wa Israeli analeta ushindi kwa watu wake. Na hivyo hivyo ndio tunasema ya kwamba ushindi wa Bwana uko juu yako, ushindi wa Jehova uko juu yako, ushindi wa Bwana uko juu yako. Ni wakati wako wa kuondoa hiyo kitu ambayo inainuka kinyume chako. Kama kanisa, kuna majitu ambayo yanazuilia watu wasiweze kuinuka, lakini nimekuja nikwambie, wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ema, pigia Yesu makofi ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ema, ema. Welcome wadada. Ema, ema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa ukaweze kushinda. Haleluya. Na nikakwambia kwamba hata wakati ulipotoka katika tumbo ya mama yako, ulitoka ukiwa namba moja, hakukuwa na mwingine, maana ulizaliwa ukiwa mshindi. Kwa sababu hiyo, hata siku ya leo unafaa kutangaza ushindi wako na unafaa kudai ushindi wako, maana unafaa ushinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama Yesu Kristo alishinda, na yeye ako ndani yetu, anaishi ndani yetu, na sisi tunafaa tushinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikuulize tu swali moja ya kwamba jana, maana hapa kuna mafani wa mpira,
si wako? Haleluya. Arsenal si Simuko. Bwana Yesu asifiwe.
Jana, haleluya, katika michezo ilikuwa
Haleluya. Hayo nimewanguza. Haya.
bado huo ni ushindi. Wacha Mungu atukuke, ni kwa ajili ya huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati jana walikuwa wanacheza,
Na ile walikuwa wanacheza na wao.
Bwana Yesu asifiwe, na ikakuwa vile ilivyofanyika jana. Leo hii jioni
Tukikaa mahali pale, tuanzie kuangalia ile inaitangwa replay. Inaitangwa hivyo.
tuanzie kuangalia
Aliyeshinda jana leo atakuwa mshindi kweli? Aliyeshindwa jana leo atakuwa mshindi? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeshindwa jana bado atakuwa ameshindwa hata siku ya leo. Hata tukianza mwanzo mpaka tumalizie. Result ni zile zile, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Basi hivyo ndivyo ilivyo
Katika wale walio katika Kristo,
ya kwamba pale msalabani alishinda vita na akawa mshindi juu ya wote, nasi tuko ndani yake na ako ndani yetu na sisi ndani yake, ya kwamba yeye na sisi ni kitu ya kwamba alishinda vita pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kimoja msalabani.
Nasi hata siku ya leo tunatangaza ya kwamba sisi ni washindi, maanake tulishinda pamoja na Kristo, tulishinda pamoja na yeye pale msalabani. Hata kama ni miaka iliyopita, kabla hujazaliwa ulishinda, maanake Yesu alishinda pale msalabani. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Hey! Bwana Yesu asifiwe. Wakati unarudi nyuma ukisema ya kwamba huwezi,
Unaibisha kazi ya msalaba Bwana. Unaibisha kazi ya msalaba.
ya kwamba tulishinda miaka iliyopita
Na huko
miaka 2000 iliyopita tulishinda.
Bwana unaomboleza leo unasema ya kwamba nimeshindwa. Umeshindwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulishindwa, mimi sijashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwambie kwamba kama ulishindwa, mimi sijashindwa na siko tayari kushindwa. Haleluya. Haleluya. Maana hii ni reply, hii ni reply hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa hii ni reply hii. Hii ilifanyika, hii mchezo ilifanyika hii na ilimalizika ya kwamba sisi ni washindi. Na ndio tunaambiwa ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Wewe ni zaidi ya washindi katika maisha yako. Wewe ni zaidi ya washindi, ya kwamba hakuna lolote.
Naweza kukuzuilia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakitaka kujua, wende waulize Goliathi vile ilifanyika. Alipoona ya kwamba yeye ni mtu wa miraba 9, aliona ya kwamba yeye ni jitu, ya kwamba hatahitaji mkuki, kidole yake moja anainua anamaliza. Lakini akasahau ya kwamba ni watu wadhaifu wako na Mungu mkuu, watu wadhaifu walio na Mungu mkuu. Aliona ya kwamba hawafai, lakini Jehova Mungu akampeana mikononi ya kijana mdogo, manake alikuwa na Mungu mkuu. Alijua malengo yake hapa duniani ni kushinda vita. Siuinuke mpendwa, ujue ya kwamba unafaa kushinda hata kama dhoruba zitainuka, unafaa kushinda, manake Jehova alishinda. Maandiko inasema ya kwamba wakiwa pale Yesu na wanafunzi wake, Bwana Yesu asifiwe, wakiwa wanavuka kwenda ng'ambo ile nyingine, wakiwa pale katika merikebu wakitembea mahali pale, Bwana Yesu asifiwe, upepo ukakuja ukatingiza ile merikebu, maji ikaingia, na inakaa kama inayumba yumba. Wanafunzi wakalia, wakamuuliza mwalimu, mwalimu, hauoni tunaangamia? Hauoni sio kitu? Akainuka akawaambia na upepo tulia, na upepo ukatulia. Manake alijua ya kwamba hakuna neno la ushindi. Siufahamu siku ya leo unaweza kutuliza mawimbi, unaweza kutuliza dhoruba kwa neno la Bwana, manake wewe ni mshindi. Tupigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God, First Chronicle 4 mstari wa 9 na wa 10. Niko karibu kumaliza. Nimekuambia ya kwamba Ulizaliwa ukaweze kushinda. Ulizaliwa wewe ukiwa mshindi. Hautaweza kukaa katika kufinyiliwa. Ushindi ni sehemu yako. Ni wakati wako sasa. Anza kuanza ushindi. Anza kuanza kushinda. Hata kama ulikuwa na wasa kushindwa, ondoa leo, vuta leo, uanze kuandika ya kwamba mimi ni mshindi, ya kwamba mimi ni mshindi, ya kwamba mimi ni mshindi. Nimeondoa kushindwa, nilizaliwa nikashinde, na hakuna lolote inaweza kunizuilia kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umefika, twende.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
Aha. Yes.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Yes.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Naye Yabesi alikuwa mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake. Alikuwa mwenye heshima, yaani busara kuliko ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina ilikuwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ulishikilia ile jina lake, ilishikilia ushindi wake. Haleluya. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba akamuita ile jina kwa sababu alihisi uchungu wakati wa kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana wabariki. Haleluya. Maana katika ile hali alipitia akaweza kumwita jina ambayo ilifanya aweze kupitia machungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akampa fahamu ya kwamba akajua shida ya kukosa kushinda ama kupitia haya ni jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwomba Bwana, akainua jina la Bwana, akamwambia Bwana, si uniondolee. Na maandiko nasema ya kwamba na Mungu akasikia maombi yake, akambadilishia jina, akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie, hata kama jina ulioitwa ndio inazuilia baraka zako za kuinuka, siku ya leo Bwana wa mabwana na akaweze kusikia maombi yako, ukainuke kwa jina la Yesu, ukashinde kwa jina la Yesu. Haijalishi hiyo jina ambayo uliitwa. Siku ya leo tulikutana tukamwabudu Bwana ya kwamba hata maneno ulionenwa yanaenda kuvunjika, hata laana zilizoachiliwa zinaenda kuvunjika. Maana tunapomwabudu Bwana, Jehova anashuka. Akichuka minyororo inakatika, akichuka Jehova, nira zinaondoka katika jina la Yesu. Hata kama walikuita namna gani, kuna Mungu ambaye anajibu maombi na kubadilisha huzuni na kuachilia baraka juu ya maisha yako. Haijalishi ni nini walinena, haijalishi ni nini walisema kwako, haijalishi ni nani alifanya kwako, Bwana anabadilisha na ukaweze kuingia kwenye nafasi yako ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 5. Tutasoma mistari kadhaa pale, na Bwana apokea sifa na utukufu. Haleluya. Na ukifika unanisomea kwa haraka. Matendo ya Mitume 8. Haleluya.
Biblia inasema, Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria Akahubiri Kristo.
Yes.
Yes.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale aliyosema na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Yes.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Aha. Ndio. Aha.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni kwa uweza wa Mungu ule mkuu.
Ndio.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Aha.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, jina lake Yesu Kristo, akawabatiza wanaume na wake. Na yeye Simeoni mwenye aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba yani pale kulikuwa na mtu ambaye alikuwa Filipo. Alikuwa anahubiri injili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Akiingia katika ule mji wa Samaria pale akihubiri, watu wakaokoka, akawabatiza watu waume na wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wakalipokea neno la Bwana, wakaliamini neno la Bwana. Lakini ikifika pale mstari wa 9,
Haleluya. Haleluya. Ulizaliwa ukaweze kushinda. Unafaa kuelewa ulizaliwa ukaweze kushinda.
Ikiwa mstari pale wa 9 ikasemekana ya kwamba palikuwa na mtu alikuwa anaitwa Simon ambaye alikuwa mchawi na alikuwa anatambulikana mtu mkuu katika hiyo kiwango yake ya uchawi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe huu uchawi ulianza kitambo. Nilikuwa nadhani ulianzanga huko kwetu Ukambani. Kumbe hata huko Biblia ulikuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na imagine Biblia inasema ya kwamba alitambulikana,
yaani alijulikana mtu mkubwa.
Yaani mtu ilikuwa
mjitu katika upande huo wa kupika hizo maneno. Haleluya.
Haleluya. Lakini wakati Filipo alikuwa anahubiri ile injili, akaonekana hata yeye akiamini ile neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile ujumbe ambao ulikuwa unahubiriwa wa Yesu Kristo, akaweza kuamini ule ujumbe na akabatizwa.
Mchawi, mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa anajulikana, hakuna mtu mwingine aliye na uwezo kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa sababu gani? Uliitwa ukaweze kushinda. Hata wachawi watatii neno la Bwana na waweze kusalimu amri, kwa sababu ni Bwana ambaye amenena, na uliitwa ukaweze kushinda. Lazima wakatii. Haijalishi ya kwamba walijulikana kwa habari gani, lakini uliitwa ukaweze kushinda, uliitwa ukaweze kushinda, uliitwa ukaweze kushinda. Na neno la Bwana likamfikia yule mchawi na akaweze kubadilika. Maanake neno la Bwana iliyo ndani yako inaachilia ushindi, na Yesu aliye ndani yako analeta ushindi ndani yako. Kwa hivyo ukiinuka na kumtangaza, ushindi wa Bwana utakuwa juu yako, maanake ni Bwana peke yake ako na uwezo wa kubadilisha.
Bwana Yesu asifiwe. Simon akasalimu amri na akaacha uchawi wake, na alipobatizwa akaambatana pamoja na Filipo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Manake uchawi ulifika mwisho na akainua mikono ya kwamba hii ni ya Mungu na Bwana ameachilia na lazima watashinda. Kwa hiyo akaweka chini uchawi wake. Wala ambao wanaosimama kinyume na kuinuliwa kwako, wanaosimama kinyume na ushindi wako siku ya leo, na wasalimu amri kwa jina la Yesu. Siku ya leo na wasalimu amri katika jina la Yesu, ya kwamba watatii na kuachilia Ya kwamba ushindi wako na uonekane, manake aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye nje, kuliko yule aliye ulimwenguni, kuliko yule alikuwa kwa uchawi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na akaonekana anakuja mahali pale, anasema hata mimi hii habari nimeipokea, imechoma moyo wangu na ninakubali. Na akabatizwa. Akisha kubatizwa akafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hata wewe uliambiwa neno
likachoma moyo, ukaikubali na ukalifuata, na ndipo maana uko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ulipokea neno kwa ushindi, ndiposa siku ya leo hata wewe ni zaidi ya mshindi. Maanake neno uliyopokea ilikuwa na ushindi na ilipatikana kwa ushindi, na sio ushindi peke yake, pamoja na kumwaga damu, pamoja na kutolewa uhai. Wewe umepigana kiwango gani? Hata hujamwaga damu, lakini unasema huwezi. Nimekuja nikwambie, acha uonga mtu wa Mungu, acha uonga mtu wa Mungu, ya kwamba ufalme sio wa uonga, sio watu ambao wajielewe, ni watu wale ambao wanajielewa ya kwamba sisi ni washindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninashukuru Mungu sana ni kwa ajili ya president wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yakibadilika, anajua ya kwamba mimi ni president wa taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wakati mwingine unaonekana ya kwamba wewe ni kichaa. Wakati watu wanamwaga damu
unasema ya kwamba najitambua ya kwamba mimi ni mshindi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona ya kwamba ni rahisi. Yesu pale akajitolea, anapigwa na
Haleluya.
Pale msalabani anateswa, lakini bado anaangalia msalaba ili makusudi ya Bwana
iweze kutimia. Lakini wewe ukiguswa, ai ai ai, pastor akuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Vumilia, maana wale ambao watavumilia hao ndio watashinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima uvumilie uweze kushinda.
Lakini hutaki kuguswa. Ukiguswa unapiga simu zote. Na hata kama ako na laini ngapi atapiga zote. Reverend, ikifika saa 2:30 ukiongea na familia ni vizuri uzime simu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Maana hii kitu haikuachiliwa kwa wachungaji, lakini kwa wote wanaomwamini Kristo walipewa hii nguvu na mamlaka.
Haleluya. Usipokemea leo utakemea lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unafaa kusimama, maanake kando kuona mimi mchungaji niko na majukumu ya kwangu, na mimi pia napigana kwa ajili ya ushindi wangu.
Unafikiria nitakuja kukushindania wewe? Unafikiria nitakuja kukushindania? Bwana Yesu asifiwe.
Hata mimi nahitaji kushinda.
Haleluya.
Kwa hivyo nikipigana za kwangu na wapigana za kwako, ukijua ya kwamba ulizaliwa ukaweze kushinda, na katika ushindi ukatangaza ya kwamba Yesu ni Bwana katika maishani mwako, maana ako ndani yako na anakuwezesha.
Simama kwa miguu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utashinda namna gani? Lazima ukitaka kushinda utembee katika uwepo wa Bwana, utembee katika utakatifu wa Bwana.